Hili container lote lilikuwa linajulikana lina nguo mitumba, used clothes, na watu wadanganyifu wapo, lakini kwa kutumia vizuri skana mmekuta kuna Range Rover mpya tatu. Kwa hiyo mnaweza mkajua ni kwa namna gani serikali tumekuwa tukipoteza mapato. Kwa hiyo mimi niwapongeze wote wafanyakazi wa bandari, watu wa TPA, TRA, TICS, wafanyakazi wale wengine ambao wako invisible na wale ambao wako visible, vyombo vya ulinzi na usalama, kwa kazi nzuri mnayofanya. Endeleeni kufanya hivyo hivyo.
Mnisamehe nimewapotezea muda wenu, lakini niliona nivamie hili niliona, kwa sababu inawezekana nilijua hapa nachezewa, na ndio maana nimepelekwa mara kule mara kule mara kule, nikasema kitaeleweka tu leo hapa. Mara nimepelekwa huko, mara nikapelekwa hivi wapi, mara nikapelekwa hivi, nikasema sitoki leo humu bandarini mpaka niyaone haya makontena. Na inawezekana kwa sababu yamewekwa katikati ya mamitambo haya, inawezekana yalikuwa kwenye njia ya kupakiwa na kuondoka. Watachukia, watafurahi, lakini nasema hakuna kusafirisha mchanga wowote. Ni mara kumi hata wakiamua waache kuchimba dhahabu yetu, tutaichimba tutakapokuwa na akili, kuliko kulaliwa kwa kiasi hicho. Sasa kwenye makontena haya nimeyazuia, na nimezuia makontena yote kuanzia yaliyoko hapa Dar es Salaam mpaka mahali yanapotoka kwenye migodi. Ndio maana IGP huko hapa, nataka uhakikishe hakuna kontena lolote linaloletwa hapa, lakini na makontena mengine yaliyozuiliwa Isaka wapi, lazima myalinde vyombo vya usalama, polisi, TIS, palipopote na makontena yote myalinde usiku na mchana. Nataka hii siri iliyomo humu wa Tanzania waijue na dunia waijue. Kwa hiyo hili kontena lisitoke hata nusu ya kontena, lakini tutatafuta utaratibu wa kupima kilichomo kwa siku itakayofika. Wataalamu wa jiolojia, wataalamu wa kemia na wale wengine wote, hata kama ni wa kidunia, tutawaleta ili hili swala liwe wazi kwa Tanzania na kwa dunia nzima kwamba tumechezewa vya kutosha, sasa hakuna tena kuchezewa. Kwa taarifa nilizonazo nikizisema hapa mnaweza mkalia. Dhahabu iliyomo humo ndani, kwa Mtanzania yoyote anayoipenda Tanzania atalia kwa mali zilizomo humu, na imagine mali kama dhahabu ziwemo humu. Na mliwasikia walikuwa wanazungumza watikiti kwamba wanaposafirisha hapa wala huwa hawasemi kama ni mchanga. Unaweza ukakuta hapa wakasema wanasafirisha hata viazi au wanasafirisha magodoro au wanasafirisha miwa.
Haya magari unaona ni sehemu tu, kuna mengine yako Zanzibar yashakamata tayari, yako manne, matatu yako Ubungo, sita kwa bandarini. Maagizo yako tunatekeleza kwa vitendo mkuu, mfano ndio huo hapo.
Kwa hiyo humu kuna magari mangapi?
Humo ndani kuna magari matatu na kuna kontena nyingine hatuwezi kulipata sasa hivi, tuishaliona ina kontena tatu, Zanzibar nne, Ubungo zipo tatu, tuishazidhibiti.
Kwa hiyo wao walipopakia kule walisema wana nguo zilizotumika.
Ndiyo Mheshimiwa Rais walisema ni mitumba wanaisafirisha, lakini tumewajua ni Watanzania wenzetu.
Toa tu ya juu pale. Toa tu mradi gari ionekane. Chini pale, toa hilo la chini hilo.
Mbili na Audi Q3 moja.
Range Rover mbili
Audi Q3 moja.
Na Audi
Audi Q3.
Inatosha.
Sogea, achia.
Jamani, tumeona kuna nini ndani?
Hebu toka doli hapo. Toa ile kwanza.
Basi ndizini ndio, lakini yaliyoletwa ni mahaya majafi yaliyooza hayo na mitumba. Anasema tunaletewa mitumba, kumbe ndani ameficha magari. Alisema kuna analeta mitumba, lakini ndani ameficha magari matatu. Haya, basi tumeona.